Habari na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tulipata muda huu zimesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya wawili na uteuzi wa viongozi mbalimbali mbali, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uhamisho na uteuzi huo ni kama ifuatavyo. Vincent Naano Anney amehamishwa kutoka wilaya ya Bunda kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Aswege Enoki Kaminyoge amehamishwa kutoka wilaya ya Maswa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. ACPA Juma Ajwang Kimori ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika. CPA Kimori anachukua nafasi ya Yohana Kilagane ambaye amemaliza muda wake. Profesa Edward Gamaya Hosea ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya hospitali ya Benjamin Mkapa. Profesa Hosea anachukua nafasi ya Dr. Deo Mtasiwa ambaye amemaliza muda wake. Bi Renata Mtanda Rugarabamu ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Bi Rugarabamu anachukua nafasi ya Bwana Emmanuel Humba ambaye amemaliza muda wake. Jaji mstaafu Awadhi Mohamed Bawaziri ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya rufani ya zabuni za umma PPAA. Jaji mstaafu Bawaziri anachukua nafasi ya jaji mstaafu Sauda Mjasiri ambaye amemaliza muda wake. Na Balozi Ramadhan Muombwa Mwinyi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la uongozi la kituo cha uhusiano wa kimataifa Dr. Salim Ahmed Salim kwa kipindi cha pili. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali mbali.